Naanza kwa mbinu tofauti. Nataka kujua, ndugu Ruge mwanangu, wewe unaamini Tanganyika ipo au haipo? Mbona umeshindwa?
Tanganyika mzee wangu, naiona Tanganyika ipo.
Mimi mzee ninaamini Tanganyika ipo lakini imebadilishwa jina.
Mzee we.
Tanganyika imevaa koti la Tanzania.
Asante sana dada yangu Eclair. Kwa hiyo Ruge, wewe unaamini haipo kabisa?
Imesombwa na muungano mzee wangu.
Nimuulize Joseph Chacha. Joseph, Tanganyika ipo?
Kwa kificho, dokta.
Kwa kificho.
Yeah, haina identity.
Waliobaki sina haki ya kuwauliza baba yangu Dr. Temba pamoja na Bishop Mpemba, sisubutu kuwauliza kwa sababu hawa nina hakika wameona. Labda niseme ndugu zangu, yeyote mwenye nia mbaya na Tanganyika hatashinda. Yoyote mwenye nia mbaya na uhai na uwepo wa Tanganyika afanye lolote lile, lakini hatashinda, kwa sababu wazee tuliokuwepo, tulioshuhudia uwepo wa Tanganyika, hata siku moja hatutakubali Tanganyika ife wakati sisi tupo, na kabla hatujaingia kwenye nyumba zetu za milele, tutaendelea kupiga kelele mpaka wale wenye nia mbaya na wana dhamira ya kuficha Tanganyika watakaponyoosha mikono yao na Tanganyika itakaporudi. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu ni kweli sisi wengine tulishuhudia kwa macho yetu, sio tu uwepo wa Tanganyika, lakini Tanganyika ambayo kwa muda mrefu imekuwa chini ya wakoloni ikikabidhiwa mamlaka yake kamili tarehe 9 Desemba 1961. Huko nyuma tumesoma historia, wakati Tanganyika inakabidhiwa kwa Uingereza mwaka 1920, ilipokabidhiwa kwa Mwingereza, hayo hatukuyashuhudia, lakini tumesoma, tumehadithiwa. Ni baada ya wanaoitwa Allies kushinda vita vya pili vya dunia, Tanganyika ambayo katika vita vya kwanza iliwekwa chini ya Mwingereza kuilinda, lakini baada ya vita vya pili alikabidhiwa kama trustee, kama mtu aliyekabidhiwa kama kabidhi wasii. Trustee ni kabidhi wasii, ni mtu anayekabidhiwa mali ailinde kwa niaba ya fulani, kama sisi tunavyomkabidhi Samia ardhi yetu na tukasema Samia ni kabidhi wasii, ni trustee ardhi zetu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika kwa mujibu wa sheria ya leo. Kwa hiyo Mwingereza alipokabidhiwa 1920 tukawa trustee. Kati ya wote katika Afrika Mashariki sisi ndio tuliokuwa na udhabiti wa kusema sisi tunalindwa. Wakati mwenzetu Kenya alikabidhiwa kwa Mwingereza kama koloni, sisi tulikuwa Tumekabidhiwa Uingereza itulinde, tuwepo, lakini atulinde kama Tanganyika. Wenzetu wa Uganda wakakabidhiwa pia kwa Mwingereza, lakini kwa title tofauti na ya kwetu na ya Kenya. Wao wakaitwa protectorate, yani wanaolindwa na Mwingereza. Sisi wote wawili tulikuwa kwa hati hizo tuna haki, lakini haikujulikana lini tutapata uhuru wetu. Nataka nianzie hapo ili nianze kusema ninachotaka kusema. Lakini Mkenya hakujua kwa sababu yeye ni koloni, na katika wakati huo 1920 hakuna aliyejua kwamba Kenya itakuja kupata uhuru. Sisi tulijulikana kabisa tutapata uhuru, na ndio maana kwa wale waliofuata historia yetu wanajua kwa nini Waingereza wengi, wazungu wengi waliwekeza Kenya na hawakuwekeza Tanganyika, kwa sababu Waingereza walijua Tanganyika itaondoka mikononi mwao, sio ya kwao. Walijua kabisa Tanganyika itaondoka mikononi mwao, na itakapoondoka itapata uhuru wake, kwa sababu walipewa katika majukumu, katika terms of reference walizopewa ni pamoja na kuiandaa Tanganyika kupata uhuru wake. Hizo ndizo terms of reference walizopewa Waingereza na Umoja wa Mataifa. Sasa kama misingi hiyo ni sahihi, tunajua jinsi Mwingereza alivyotuongoza na warudisha kwenye kilichoitwa indirect rule. Mwingereza alichofanya ni kuwaweka wakuu wa wilaya na watu wanaoitwa mabwana shauri, lakini akaanzisha mfumo unaoitwa indirect rule. Yaani Mwingereza hakututawala moja kwa moja, alitutawala sisi kupitia watu wetu Watanganyika wenzetu, machifu, maakida. Majina yalitofautiana kufuatana na jinsi Wajerumani walivyotuacha wakati wao. Kwa hiyo tulitawaliwa kwa hicho indirect rule. Bwana DC alikuwepo, yeye ndiye kubwa, lakini akatutawala kupitia machifu wetu wenyewe. Maandalizi hayo yaliendelea. Bahati nzuri kutoka mwaka 48 kama mnavyojua, chokochoko za kisiasa zilishaanza wakati huo mpaka 55 Mwalimu alipoanza kuungana na wenzake, na narukia hapo kwa sababu sitaki kurudi kwenye historia ya nyuma sana. Na Mwalimu mara akakabidhiwa uongozi wa TANU na ndio wakapambana wote. Ni bahati mbaya hiyo historia nayo haikuandikwa vizuri, na nazisema hilo kwa sababu vitabu vingi vilivyoandikwa inaonekana Mwalimu ndiye peke yake alikuwa player wa uhuru wetu, lakini kuna wazee wetu wengi sana ambao wamehusika. Kwa sababu sio somo leo, sitaki ku deal na hilo, lakini najenga huo msingi kwa sababu msingi huo hautafutika, ni msingi wa historia. Hata kama wenzetu wa Tanganyika, hata kama archive zao ni mbovu, kumbukumbu zao za taifa hazijatunzwa vizuri. Najua nyumba ya kumbukumbu ya taifa leo ukienda kutafuta nyaraka hizo hutapata jambo la maana, na wala hakuna atakayekubali kukutafutia kwa sababu zile nyaraka zimewekwa, zimejaa vumbi, na hakuna mhudumu wa nyumba ya kumbukumbu atakayeenda kwenye ile vumbi akutafutie document. Lakini kwa wale wanaopenda kupeleleza, nataka niwaambie tuna records nzuri sana, records nzuri sana. Ukienda pale Tabora kuna archive ya White Fathers ambayo leo inaendelea kutunzwa na Jimbo Kuu Katoliki, wametunza account kutoka mwaka wa 48 ambayo nimeziona kwa macho yangu, lakini nimeambiwa ziko records tangu 1920 na zingine zinakwenda nyuma tangu 1878 Wajerumani walipokuwa wameingia. Na kama mnavyokumbuka kuna kumbukumbu imejengwa maeneo karibu ya Kipalapala, nimesahau jina lenyewe, ambapo kuna kumbukumbu ya Dr. Livingstone pale. Kwa hiyo hao, kwa sababu walipokuwa wanazunguka wale wazungu, mara nyingi wale nyumba za mission, hiyo archive ya Tabora imetunza kumbukumbu ambazo zimetunzwa vizuri sana. Kwa wale wanaojua science ya archive, ninaambiwa sasa hivi archive ya Tabora ndio archive pekee kwa Tanzania ambayo imeingia katika, kama ninasahau naomba nisaidieni, kitu kinachoitwa microfiche. Yaani zimejengewa chini ya ardhi, hata jengo moto huo hauwezi kuangamiza zile documents zilizoko kwenye hiyo archive. Kwa hiyo Tanganyika roots zake ni ndefu. Roots za Tanganyika ni ndefu. Hakuna mtu anayeweza kuzipoteza hata angekuwa na dhamira mbaya kiasi gani. Naomba hiyo iwe ni msingi wa kwanza. Na nimeona nirudi huko kwa sababu naona mnaichukulia juu juu mpaka mnaanza kupata hofu. Natambua kwamba wenzetu wa Uingereza, na nimeona juzi mtu anayeitwa Jussa wa Zanzibar wakati anajenga hoja ya Uzanzibari amerejea kwenye nyaraka ambazo zinarudi nyuma mpaka mwaka wa 55, jinsi Colonial Office ya Mwingereza iliyokuwa inapanga mipango ya jinsi watu wengine wasiingie na kukaribishwa na kuchukua uongozi pale Zanzibar. Na kwa taarifa ya records hizo alizokuwa analengwa wakati ule ni Misri, ndio nchi ya Kiarabu ambayo ilikuwa na nguvu na ndio ilikuwa inalenga kuja kuendeleza biashara ambayo ilianzishwa takriban miaka 1800 nyuma. Na ndio maana ni muhimu kwa sisi sote tukaenda kutembelea pale Kaole, tukaona msingi wa Waarabu pale Kaole. Hilo ni somo la siku nyingine, sio la leo. Lakini iko huo mji ulizama chini ya ardhi, umeshafukuliwa, sasa uko juu ya ardhi. Na kwa bahati mbaya kama ilivyo serikali yetu haijatunza mahali pale tangu ilifukuliwa na wale wale waliokuwa wamechimba na kufukua na kuweka vizuri, lakini serikali yetu mpaka leo haijaweka pale pazuri, japo inapokea hela ya watalii. Na hata sasa hivi kwa hiyo hali mbaya ya Kaole inapokea hela ya watalii. Ni aibu kwa kiasi kikubwa. Lakini tukirudi kwenye Tanganyika, nimesema mara nyingi na naomba nianzie hapo hapo leo. Kwa bahati nzuri, labda sijui ni Mungu tukataka, na ndio maana labda kaniweka mpaka leo, maanake wenzangu wengi nilioanza nao hawako tena. Tarehe 9 Desemba 61 nilikuwa mwongoza bendi, na nataka niwaambie kwamba wakati ule shule yetu ilikuwa na bendi yenye ile bendi proper inayoitwa bendi, na matrampeta pamoja na ile fimbo ya kuongozea bendi, na mimi ndio nilikuwa kiongozi. Nilikuwa mdogo sana, lakini ndio kiongozi wa hiyo. Sasa atakayeniambia kwamba Tanganyika haikuwepo ni nani? Kama tarehe 9 Desemba nikiwa mtoto mdogo, niko kwenye kikundi cha bendi.
Kwa wilaya nzima ndio bendi yetu ilikuwa imechukuliwa inaenda kupiga bendi usiku ule tunapoenda kushusha Union Jack. Sina hakika nikisema Union Jack watu wa Tanganyika wanaojua Union Jack sijui ni wangapi. Mlioko Ulaya najua mnajua Union Jack ni bendera yenu ya Uingereza. Lakini tuliishuhudia ile bendera ikishuka saa 6 kamili, ikishuka saa 6 kamili. Mimi sikuwepo Dar es Salaam wakati huo, kwa sababu kila wilaya ilitakiwa ishushe Union Jack, kwa sababu ndio ilikuwa mwisho wa ma-DC kwenye wilaya, na ndio ilikuwa mwisho kwa governor. Nakumbuka governor wetu alikuwa anaitwa Sir Richard Turnbull, ndio ilikuwa mwisho wa governor wetu. Sasa tulishuhudia hiyo kwa macho, na labda Mungu bado ameamua kutuweka mpaka leo ili tushuhudie mpaka tupate tena Tanganyika yetu, kwa sababu naona kuna watu wana dhamira ya kuipoteza, dhamira ya kuipoteza Tanganyika. Kwa hiyo siko tayari kukubali hicho nilichokiona. Bendera ya Mwingereza inashuka, ya Tanganyika ikapanda. Nikaishuhudia na nikaipigia wimbo wa ngoma. Grupu yetu ikapiga wimbo, tukauimba wimbo kuisherekea bendera yetu kupanda. Ni lazima wote tuliokuwepo, wote ambao tulikuja kidogo baada ya hapo tukaikuta Tanganyika, ni lazima tuwe na ujasiri wa kusimama imara, kwa sababu birthday yetu, mtoto huwa hajui birthday yake, kwa sababu wakati anazaliwa hana fahamu. Sisi tulizaliwa Tanganyika huru tukiwa tuna ufahamu wetu. Nani watatunyang'anya huo ufahamu? Wakati wewe uliyezaliwa, wakati unazaliwa na mama, labda hospitalini, labda nyumbani, huna fahamu. Lakini wengi wetu bado tunaadhimisha birthday yetu mpaka leo. Mnakata keki, ndugu wanakuletea kadi, wengine wanakwenda baa wanaisherehekea, mnafanya mambo mbalimbali kusherehekea birthday. Kwa naomba wale tulioshuhudia kwa macho tusimame kidete.